Sasa wakati mwingine serikali, wanahabari, imekuwa wakati mwingine inasema watu labda wa upinzani wanalalamika tu, hawawezi kushauri wafanye nini. Pia tumekuja na ushauri wetu sisi hapa kama kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa wakulima wote waliokopa korosho ili kuepusha madhara ambayo yameendelea kujitokeza kama vile kushindwa kupeleka watoto shule, kushindwa kurejesha mikopo katika taasisi za fedha na madhara mengineyo. Kwa hiyo iweze kuwalipa hao wakulima hizo fedha zao, kwa sababu serikali imetuambia makusanyo yanaongezeka, na kama makusanyo yanaongezeka, kuna haja gani sasa kuendelea kumkopa mkulima korosho na kukaa nayo hadi leo? Kwa hiyo iwalipe mara moja sana hao watu ili waweze kupeleka watoto shule, lakini pia waweze kulipia mikopo yao benki. Lakini ushauri wa pili ambao tunaipa serikali, serikali iache mara moja kuwabagua wakulima wa korosho wakati wa malipo kwa kisingizio cha umiliki wa mashamba. Leo wanahabari mnafahamu, nimetoa mfano huu muda si mrefu kwamba unapoenda pale mkulima wanasema onyesha shamba la kahawa, mwingine ni mfanyabiashara wa kati, na mnafahamu maeneo mengine kule kusini korosho inaanza mapema kuanzia mwezi wa 8, lakini minada inakuwa kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea. Sasa huyu aliyevuna korosho yake mwezi wa 7 mwishoni au wa 8 amekaa na korosho miezi miwili mitatu mingapi hapo katikati, akiugua anafanyeje? Ndipo sasa anaenda kumtafuta mtu mwingine, bwana, nina korosho yangu kidogo hii hapa, naomba nipatie fedha nikatibiwe, naomba nipatie fedha ili nimpeleke mtoto shule. Kwa hiyo sasa yote haya mnaona tu kwamba serikali kuendelea kuwabagua wale wakulima korosho kwa visingizio hivyo inakuwa haina maana yote. Kwa hiyo tunashauri tu kwamba serikali iache mara moja kuwabagua wakulima hawa wa korosho kwa kisingizio cha umiliki wa mashamba, kwa sababu tunaamini kwamba hata anayeuza mahindi hana mashamba ya mahindi, anayeuza nyanya hana mashamba ya nyanya, anayeuza mchele hana mashamba ya mpunga. Kwa hiyo serikali iache kuwabagua. Na wafanyabiashara waliokuwa wanunua korosho kuanzia mwaka jana na kurudi nyuma walikuwa hawabagui wakulima wale, walikuwa wananunua kwa mtu yeyote yule, kwa mfanyabiashara, kwa mkulima, na serikali nayo iweze kufanya hivyo hivyo. Sasa ushauri mwingine tumesema kwamba serikali ilipe ushuru katika halmashauri zote zinazolima korosho kama wafanyabiashara walivyokuwa wakilipa awali. Ndugu wanahabari, mnafahamu kwamba ziko halmashauri kule Lindi zinazoendesha halmashauri zao kupitia ushuru wa korosho. Yaani ushuru wa korosho, kuna mfano, nataka nitoe mfano mdogo tu. Ukienda kule Lindi kwa mfano, kuna halmashauri moja inaitwa Masasi. Ile inategemea ushuru wa korosho kwa asilimia 85. Kuna halmashauri nyingine inaitwa Tandahimba. Tandahimba inategemea ushuru wa korosho kwa asilimia 85 pia. Kuna halmashauri nyingine inaitwa Nanyumbu, inategemea ushuru zaidi ya asilimia 60 wa korosho. Kwa hiyo serikali ilipoanza kununua korosho tangu mwaka jana Novemba hadi sasa haijawahi kulipa ushuru wa korosho kwenye zile za halmashauri. Na Watanzania wafahamu kwamba hizi halmashauri zinaajiri, kuna watumishi kule mbalimbali wanaotakiwa walipwe na halmashauri hizo. Sasa leo hujalipa ushuru wa korosho asilimia 85, asilimia 60. Je, wale watumishi wanalipweje? Hali ikoje? Hali ni mbaya sana ndugu zangu wanahabari na Tanzania wafahamu kwamba haya ni mambo ambayo tunashauri serikali kwamba iweze kulipa mara moja zile halmashauri zote ili ziweze kujiendesha na mwisho wa siku zisije zikafa hizi halmashauri.